Kalenjin ak yekistoengen logoiyondonon kokakomong'en kandoikab dini nebo Islamiek akokon kateunet koityi kandoik tugul choton chebo bolotet en emoni kostoengen ng'alalutik choton cheilole biikab emet kobun ng'alalutik choton chemonyolu chebo bororiondit en mwaet kole imuch komus tetutikab kalyet en emet mising ko en kasari kitokyingen lewenisiet neo nenyone noton nebo kenyitab 2027.
Kong'ololi kasarta nekaitosi sautik chebo Eid al-Adha en kebeberta nebo Masjid Barawa en taonit nebo Malindi, County nebo Kilifi, komwa kandoichoton kole anan komwa kandoichoton chebo dinitab Islam kondochin Suleiman Salim kole ng'alalutik chekibaorionjin en nguni ko chebo baoriondit koimuch koib ng'usetabgei ak chemarget en emet ako manyolu anan nyolu keipchi kerkong'et kandoindet agetugul noton neisuldoen ng'alalutik choton chebo bororiondit.
Waislamu wote katika dunia nzima wamejumuika kusherekea siku moja ya Idi ambayo chanzo chake ni wale walioenda kule haji, tunasherekea na wao, na haswa haswa sikukuu kama hii tunahimizwa sana kuchinja. Ndiyo moja katika zile sisi tunasema ni thawabu kubwa, ambapo tukiweza kuchinja na tukiweza kuwalisha maskini, na tujihimize sisi sote Waislamu tushirikiane, tuchinje vile tunavyoweza kuhakikisha kwamba yale maagizo ya Mwenyezi Mungu yamefuatwa vile yalivyo. Lengo kubwa ni kuwafikiria na wale maskini ambao tuko nao. Leo utaona kule kuchinja ni nyama ya kawaida, lakini kuna wengine hawajawahi kula nyama kwa siku nyingi sana. Kwa hivyo mtu kama yule ambaye Mungu hajawahi kumruzuku yeye kupata nyama, na leo apate nyama ale kwa shibe yake, hiyo ni furaha ya daima ya siku kama leo.
Tukiwa katika siku hii ya leo, siku ya sherehe, tuko katika taifa ambalo tukaribia uchaguzi, na vile vile sasa sisi kama viongozi wa dini tunatoa naswaha na tunatoa wito kwa wanasiasa wakomeshe cheche zao za maneno, kwa sababu yale maneno ambao wanarushiana ni hatari kwa taifa, sababu tukaribia uchaguzi, na uchaguzi tunataka uwe wa amani, hatutaki uwe na vurugu na vile vile chuki na kuvundiana heshima. Tunaona viongozi wakuu wanasimama kukajiliana na kuambiana maneno mazito mazito mpaka kufika kutusiana matusi ambayo ni mazito. Sisi kama raia huwa tufedheheshwa na jambo kama hili, na vile vile tunaona ni aibu kwa viongozi.